Miongoni mwa mahujaji ambao pia wamekwenda katika mji mtukufu ama wamerejea hivi punde katika mji mtukufu, wageni wa Allah tabaraka wa taala 2024 hii ni miongoni mwao ni huyu mwamba bwana, mwamba wa mti mkuu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Alaykum salam wa rahmatullah.
Vipi hali shekhe?
Wallahi khairi, alhamdulillah.
Kwema kabisa.
Safari nzuri alhamdulillah, kwema burudani, mambo yamekuwa mazuri alhamdulillah.
Mashaallah. Mtazamaji angekufahamu kwa jina.
Mimi ndo Jafar bin Abdurrahman, ni mzee maarufu, mzee wa mti mkuu.
Mzee wa mti mkuu.
Alhamdulillah.
Na tuna habari kwamba mti mkuu ulikuwa nao huko.
Ni tena kopo zaidi ya 10 kwa ajili ya kuzifanyia, kuzitia nguvu ndani ya Al-Kaaba, ili mradi kutafuta njia ya kuwasaidia umma ambao unasumbuliwa na wachawi na wanga na mashaitani. Kwa hivyo hakuna njia isipokuwa lazima tuende kwenye Al-Kaaba tukamwambie Mwenyezi Mungu maneno ili kuwashtaki haya mashaitani wanga wanaodhulumu maisha ya watu. Kwa hivyo nimefanya hivyo na inshallah alhamdulillah nimerejea, na zile kopo 10 ninaenda kuzifanya kuzichanganya kwenye mzigo mpya wa safari hii, ili kila mtu ambaye bado anateseka, ametumia dawa hajapata majibu, basi Mungu amfungulie kwa idhini yake. Naam, naam, naam.
Wakati tunazungumza na moja katika watu ambaye na bila shaka saizi ananisikia pia, tuliambizana sababu bwana Sheikh Jafar bwana alikwenda umra kabla ya siku 40 hazijaisha, akaenda kurenew, maana ile dua Mtume kasema baada ya siku 40 akitakayerudi katika mji mtakatifu baada ya siku 40 dua yake huyu bwana inakubaliwa. Sheikh Jafar kabla hajafika 40 akasema mimi nakwenda hija, na sijui hapa baada ya 40 nyingine hizi 40 za mara hii kabla hazijaisha
Kuna umra kesho kutwa mwezi wa 7 naenda.
kuna umra nyingine tena. Allahu akbar. Kwa hiyo jamaa atakuwa na 120 huyu.
Niseme tu kwamba ni washauri pia hata wanaofanya tiba hasa hizi za kisheria, ambao wafanye ushirikina, wapigi maramli, wafanya ushoni hirizi na wakusudia hao. Hizi tiba hatuwezi kufaulu kama hatuendi Maka, hatuendi kwa Mtume Muhammad sallam, hatuwezi kufaulu. Tunaonekana wajanja wajanja, tunaonekana tuna mbinu dhaifu, kumbe hatuna ile support ya nguvu ya moja kwa moja ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hivyo ni washauri tu waganga hasa wa kisunna kama mimi, fanyeni safari, msibanie hizi hela hizi ili zidhalilike kwenye mikono yetu. Twendeni kule Al-Kaaba, kuna maeneo pale kama 9 hivi, ukisimama ukisema jambo lako linaenda. Mimi nimeshuhudia na nimeona, na wallahi mtanishangaa sana safari hii. Hivyo yani mtanishangaa sana. Kwa hivyo waganga wote kwa ujumla, hasa wale wanaofanya tiba za kishirikina, hawana longolongo. Ili brother ufanikiwe, umma huu upate usaidizi wa kweli, twendeni Maka. Lakini pia tupitie Madina pale tukamzuru bwana mkubwa Mustafa Muhammad sallam. Ukifika pale ukimsalimia Mtume, ukamsalimu Abubakar na Umar, alafu ukaenda zako Raudha ukanyanyua mikono, hakuna gumu katika dunia. Kwa hivyo wagonjwa wetu ili wapate usaidizi wa haki, wafanya tiba, twendeni Maka, ndio njia pekee.
Nikushukuru sana Alhabibi bwana, najua umechoka, Allah akufanyie wepesi inshallah.